Endelea tu.
Si unamuona Kajala yule? Kajala yule ni Msukuma. Yaani sisi tuna upendo sana, ni wavumilivu sana. Kwa hata tukiwa na mwanaume tunajua jinsi ya kumwendo kwa sababu hivyo yani sisi sijui nisemeje, nashindwa hata jinsi ya kuelezea Wasukuma. Yaani sisi tuna adabu, ndio maana kila mtu anakuambia ukitaka kuoa oa Msukuma, kwa sababu sisi tuna adabu, tuna upendo, tunajua kukea mwanaume, yani hivyo ndo tulivyo sisi.
Hivyo ndo vitu vyenu hivyo.
Hivyo ndo vitu vyetu. Kwa hiyo tukimpata mwanaume hawezi kuchomoka.
Kwa hiyo mwanamke akisukuma inawezekana hata jinsi alivyo ndio maana mahari yake inakuwa kubwa sana kama hivyo milioni 30 wewe.
Eh, lazima iwe kubwa kwa sababu mimi unaona jinsi nilivyo. Yaani hata ukimuuliza Msukuma yoyote watakwambia. Eh, hivyo.
Lakini unafikiri Msukuma, mwanamke akisukuma inabidi apate mwanaume wa aina gani ili aweze kuendana naye? Maana unajua kuna haya mambo ya kupata mtu wa kuendana naye. Zamani pia babu zetu walikuwa wanazingatia sana mambo ya makabila. Utasikia fulani olewa na kabila fulani au olewa na mtoto fulani. Mwanamke akisukuma akimpata mwanaume wa kabila gani, yani hiyo ndoa haivunjiki.
Wasukuma kwanza wao wanapenda kuoana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana Msukuma anaweza akaoa na akataka kuoa wanawake wanne, lakini yani kwanza Msukuma, yani wanapenda kuoana wenyewe kwa wenyewe. Ndio walivyo Wasukuma. Ndio maana tu ukipata mwanaume akisukuma pia wanakuwaga na upendo sana. Eh.
Kama ilivyo kwa wanawake wa Kisukuma.
Yaani si ndo tulivyo. Mungu alitupendelea, tuna upendo sana. Si unamuona hata Kajala vile alivyokuwa kwa Harmonize. Unafikiri kwa nini Harmonize anamng'ang'ania Kajala? Angekuwa tu ni mtu ambaye haeleweki, hana upendo, hana nidhamu, asingekuwa anampenda, lakini unahisi ni kwa nini? Kwa sababu kuna kitu amekiona pale, ndio maana inakuwa hivyo.